Nini kimekuleta tena? Au ulikuwa unachungulia nini pale?
Pale.
Nikuulize kitu. Hivi ni nani aliyekutuma uje kunifanyia mimi mazingira ya ajabu? Nakuuliza wewe, ni nani aliyekutuma uje kunifanyia mazingira ya ajabu? Ongea ukweli kwa ajili ya usalama wako.
Shedafa.
Shedafa? Alikwambia lengo lake? Alikuwa anataka nini mpaka akakutuma ufanye hivyo?
Nikija kukunyunyulizia ile dawa au malizi wiki wewe unakufa.
Simalizi wiki na kufa. Hiyo ndio ilikuwa dhamira yake. Sasa nisikilize. Wewe bado kijana mdogo sana. Wewe ni sawa na mwanangu. Hiyo tabia ambayo unaiendekeza kwa umri wako ni rahisi sana kuja kuwa mchawi baadaye. Afu haipendezi. Angalia vya kuagizwa. Sio kila kitu unachoagizwa basi wewe ukawa unaenda nacho sawa. Dogo, jiheshimu. Afu na kuheshimu na wewe muheshimu. Kwa kifupi, heshimu heshima. Aya, baada ya kumfanyia kazi yake alikuahidi nini?
Atanipa hela.
Ah, kwa hiyo tamaa ya hela ndio imekuponza. Hela yenyewe iko wapi?
Mfukoni.
Sasa sikiliza. Nenda kamwambie Shedafa ile hela ulionipa kaichukua Pashambe. Kwa kama atakuwa na shida nayo, mwambie aje kuichukua kwangu. Haya, nenda.
Mwanangu, nimekuita hapa, kuna jambo tunahitaji tuzungumze. Mwanangu, umebadilika sana. Mwenendo unaoenda wala ufanani na familia yetu. Mwanangu, hutaki kusoma. Umeshabadilika sasa. Umeingia kwenye makundi tofauti tofauti mabovu. Huwa wahenga anasema samaki mkunje angali mbichi. Sasa leo hii mwanangu hutaki kwenda shule, hatima yako ya kesho ni ipi? Bora leo hii mimi hapa nipo, kesho nikifa wewe utaishi maisha gani?
Ni kweli baba unachokizungumza. Kutokana mwenyewe shule darasani sielewi. Na juzi tu mwanao nimekuwa naandika barua, nimeshindwa kutokana na kichwani kwangu hamna kitu.
Mwanangu, nikifa utapata tabu sana.
Alafu baba, hapa kijijini nimesikia tetesi kuhusu wewe.
Tetesi zipi ambazo zinahusu mimi?
Inasemekana unatembea na mke wa kakaako, namaanisha mamangu mkubwa mimi.
We, hizo taarifa umezisikia wapi? Una uhakika nazo?
Ndio, ni sahihi.
Mtu ambaye unanitajia ndio yeye?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Ngoja niondoke nikaliweke sawa.
Unaenda wapi sana baba?
Hakuna kitu kibaya sana hapa duniani kama shida. Shida, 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 shida. Vipi tena? Vipi bwana Shau? Ehe, nipe ripoti.
Yaani huku Shedafa mambo sio kwema kabisa.
Ka, sio kwema vipi Shau? Kama mabaya mabaya kwao. Mimi nilichokuwa nakitaka ndio hicho. Vipi? Tayari kashakata roho.
Akate roho wapi? Jamani, nimemkuta mzima kakaa kwenye kiti.
Shawe, hebu acha masiara bwana, sawa? Alionipa ile dawa kaniambia tayari tukishamwekea ile dawa hawezi kutoboa. Sasa unaniambiaje yuko mzima? Hebu acha masiara bwana. Mimi ninachotaka kujua washaweka turubai pale.
Sasa Shedafa, unachotaka kukataa wewe ni nini? Kwa sababu jamaa nimeenda kanipokonya ile hela na pia nimekutaja jina lako kule, aliyenituma ni Shedafa.
Eh?
Ndio.
Umemtaja jina mimi? Yaani kwamba wewe umemtaja kwamba mimi ndo nimekutuma kwa ile dawa? Aya dogo umezingua. Oya, hapo wewe umezingua. Kwa nini utaje sasa? Ah. Mwalimu naomba kujisaidia. Nani? Hebu sikiliza. Haya sawa, wewe nenda.
Mme wangu, unajua mpaka sasa hivi watu wanakutafsiri vibaya.
Kwa nini?
Unajua mme wangu, we ni mganga mzuri sana hapa kijijini na watu wanakusifia sana, na kila mgonjwa anayekuja hapa lazima apone. Lakini mme wangu, mbona unakosa huruma? Mbona unakosa utu hata kidogo? Hivi kweli mme wangu unatibia wengine, unamwacha mdogo wako humu ndani?
Hicho ni kielele chake, huko ni kuneng'eneka kwake tu. Kaneng'eneka, yamemkuta ya kumkuta.
Ila mme wangu, yaliyopitwa si ndwele, tugange yajayo. Eh? Hata kama kakosea, huu sio muda wake. Hebu mtibie, akishapona ndo mtaelekezana. Hebu kuwa na huruma basi babangu.
Sasa kama unalijua hilo la msaada, kwa nini unanikataza nisikae na paka? Unaniambia nimrudishe paka? Unaashwa eh? Yule paka mimi ndo ananisaidia, na ili mdogo wangu apone lazima nitumie nguvu za yule paka. Mimi usinione na hii sura, mimi nina roho mbaya kwelikweli, nina roho saba za paka. Mimi nikianza kazi yangu nakuwa na roho ya paka. Miau, miau.
Aha, bwana Misigaro. Niambie ndugu yangu. Unajua Misigaro, nikikutizama wewe na kufananisha na ndugu yangu mmoja hivi anaitwa Mkunazi. Yule bwana haamini kitu mpaka akione. Karibu. Vipi bwana?
Unaimba taarabu sio? Kibonge Mayele. Hakuna kitu kizuri katika maisha haya kama kuheshimiana, na hakuna kitu kibaya kama kugombanisha ndugu.
Misigaro, mbona sikuelewi, unanizunguka zunguka? Hebu nenda kwenye pointi. Shida ni nini? Una tatizo gani? Eh? What is problem?
Nazunguka sio? Yaani wewe ni mtu ambaye kwenda kusambaza maneno ambayo usoyajua na yakuhusu. Unazungumza mimi natembea na mke wa kakaangu. Unajua fika mimi Pashambe ni kakaangu, tumilala mfuko mmoja. Unataka kugombanisha ndugu sio?
Hivi wewe Misigaro una akili timamu kweli? Hivi mimi niache kufanya kazi zangu za nyumbani, niache kwenda kufanya biashara zangu, nitoke hapa nianze kusambaza ujumbe kwamba wewe unatembea na mke wa kaka yako? Mimi ni chizi? Au umeona mimi za mwamwa? Sina akili timamu? Unaona mimi nitopa kilebe eti?
Vipi? Mbona unakuja kama mwizi? Unakimbizwa huko?
Ah ah. Baba mkubwa yupo?
Bako mkubwa hayupo.
Mama mkubwa, shikamoo.
Marahaba. Hebu kaa hapa chini kwanza uniambie.
Kweli?
Sasa mimi nina utani na wewe?
Asija katokea mengine hapa chizi ule.
Baba yako tena kawa chizi?
Bamba wewe.
Una adabu una. Unanichekea. Yaani wewe mambo yako. Haya niambie.
Baba mkubwa, kuna kitu mimi nataka nikwambie kuhusu baba mkubwa. Unafahamu kwamba baba mkubwa anatoka na mke wa Mwakatobe?
Unasema?
Hebu subiri kwanza. Wewe maneno umeyapata wapi? Umemsikia nani?
Sio nimemsikia. Huo ubuyu tunakupea usiumalize. Mumunye lakini usiumalize.
Oa mzee, jiheshimu na kuheshimu. Naomba na wewe ujiheshimu. Mimi sio hivyo unavyonifikiria. Chunga kauli zako. Tutakuja kugombana Misigaro.
Unajifanya mento, sio? Au unajikuta sasa ushakuwa mnala unasema no service. Sikiliza nikwambie Kibonge Mayele. Unijui upande wangu wa pili. Nina roho mbaya, nina roho ngumu, hata shetani amesingiziwa. Sasa ingia kwenye anga zangu. Lengo nigombanishe mimi na kakaangu Pashambe, sio? Kitu nitachokuja kukufanya mpumbavu wewe. Na tena ukome kama ulivyokoma kwenye ziwa la mama yako. Siku nyingine huu mguu ukirudi hapa tena.
Nakwambiaje wewe fanya chochote ila kwa hili haki ya Mungu utalilipa. Huwezi kunitambazia sifa mbaya kama hizi, utalilipa hili. Mimi nakwambia Misigaro utalilipa, usinitishie. Na usinitishie. Usinitishie vilemba mzee wangu. Usinitishie.
Sasa
Na mimi nakwambiaje Misigaro, fanya unavyofanya.
puuzi mkubwa.
Paka wangu, jamani, paka wangu, paka wangu, paka wangu.
Na kutaka kuamini, chunguza mwenyewe, usiniingize na mimi usinitaje. Nakuomba tafadhali.
Nimeshakuelewa. Na ndio maana sasa hivi babako amebadilika sana. Akija nyumbani anaingia na kutoka. Muda mwingine hata chakula ukimwambia yupo wima wima tu. Kumbe kwa sababu ya yule mwanamke. Ndio maana mimi hanielewi, kila ninachomwambia hanielewi, yuko juu juu tu. Alafu yule mwanamke rafiki yangu mkubwa, tunashauriana mengi, kumbe ananing'onga kisogo eh. Atanijua kwamba mimi ni nani. Sio wanajua sana masuala hayo. Nitawaonesha mimi.
Ila huo ubuyu tu mumunye lakini usimalize. Na mimi usinitaje.
Sawa mwanangu, mimi nimekuelewa. Ondoa shaka, wala siwezi nikamwambia mtu.
Mumunye lakini usiishi.
Huyu mwanaume mbona hariziki huyu? Tamkomesha.
Mke wangu. Mke wangu. Muda wote mimi kule nakusubiri. Najua tunaondoka, afu umekuja umekaa hapa. Inamaanisha unadharau. Umenizoea. Unanimudu. Kwa kifupi unaniweza.
Sasa hizi Pashambe, mimi na wewe tunaheshimiana sana. Lakini swala ambalo limenileta hapa ni kuhusu mdogo wako. Mdogo wako amenizushia kesi binafsi ambayo mimi sijaifanya. Kwa hiyo nikaona mimi kama mimi nikufuate wewe ndugu yake ili kusudi haya majambo tuyaweke sawa. Nisije nikaja kufanya maamuzi mabaya baadaye tukuje kuonana mabaya.
Hata mimi binafsi na matatizo na mke wangu na sijui nayamaliza vipi. Kwa kama wewe una matatizo na mdogo wangu, jua jinsi gani ya kuyamaliza. Yangu niachie mwenyewe, yako na wewe yamalize. Nadhani umenielewa.
Sasa ugomvi wenyewe ni kuhusu
Usiongeze neno ili tusigombane. Nakuomba uende.
Eh?
Mke wangu,
Nakusikia, unaweza kaongea.
Nisubiri nakuja.
Paka wangu wa thamani, nifananishe na nini? Chonde majirani, sitaki shida na ninyi. Atafanye kosa gani? Bora mniambie, kuliko kumwingia mwilini, tazisha vita na mie. Paka wangu, jamani, paka wangu.
Shida. Usikimbie, usikimbie wala usiogope. Hebu njoo. Sogea. Shedafa. Hivi shida ni nini? Paka unataka kunizuru. Nimekukosea wapi? Nimekuibia nini? Eh? Paka unamtuma mtu aje kunifanyia kitu ambacho kitanizuru mimi? Lengo nife. Nimekuibia chako? Shedafa. Sawa. Tunasema mimi nimekufa. Unafaidika na nini? Eti nazungumza na wewe ndio tayari umauti ushanikuta. Wewe unafaidika na nini?
Pashambe, mbona mimi hakuna kibaya ambacho nimekufanyia? Na hata wewe mtoto alivyokuja huko atakuwa tu kuna mtu mwingine akamtuma, sio mimi. Mimi nahisi unajua wewe mwenyewe jinsi gani mimi nakukubali Pashambe.
Sasa nisikilize vizuri tena kwa umakini.